Zingatia utu, imarisha huduma za kinga na tiba, ndiyo kauli mbiu ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupinga vita dawa za kulevya duniani. Maandalizi kuelekea siku hii yanaendelea hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kimsingi ni kwamba maadhimisho haya pia yamekwenda sambamba na matembezi maalum ambayo yamefanyika mapema siku ya leo na kupokelewa uwanjani hapa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Bajeti mwaka huu 2023 2024, Mheshimiwa Rais ameiongeza, imekuwa ni bilioni 24.4 kutoka bilioni 11.
Katika mradi wetu tumeweza kufikia watumiaji 720 ambao wanapata huduma na wengine waliofanikiwa kumaliza tiba zao wanafika 80. Katika huduma ambazo tunatoa, tunawasaidia kuwakinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kufikia huduma zingine za kiafya kama walio na maambukizi, kuwapima kujua labda maambukizi ya kifua kikuu.
Mamlaka ya kupambana na kudhibiti na dawa za kulevya kwa nyakati tofauti imekuwa ikiainisha kuwepo kwa mafanikio chanya katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.